Manyanigo ku lenga hale manyanigo gakankuifisa. We Alani, unanizalau? Alani, Alani, unanizalau?
Shikamoo. Lina,
Be.
ile juisi mzee alikunywa?
Ndiyo.
Una uhakika alikunywa?
Ndiyo.
Hapana.
Lakini juisi, kuna juisi ile ya mara ya kwanza wakati nampelekea niliteleza ikamwagika.
Sasa shemeji, ni kama bahati leo hapa nimekutana na wewe.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu nilikuwa napita hivi nikasema nikikuona ni lazima ili swala nikufikishie.
Swala gani tena?
Kwa sababu ni mchongo wa hela. Sawa? Iko hivi. Biantao unamfahamu?
Biantalo.
Biantao unamfahamu wewe?
Ah, nampata ndiyo, namfahamu.
Sasa sikia.
Ehe.
Kuna mchongo. Na huu mchongo shemeji, kama ninavyokuambia, ni wa hela.
Mchongo?
Sawa?
Mchongo wa hela?
Ehe. Na ninavyokuambia mchongo wa hela ni mchongo wa hela. Iko hivi.
Ehe.
Yule bwana anakutaka.
Ananitaka?
Eh.
Kwani wewe shemu hujui kwamba mimi nina mume?
Sasa hiyo shemeji haijalishi kwenye upande huo.
Ah, hapana shemu.
Sikia, yule bwana ana hela na mimi ukisema hapana utakuwa nani umeharibu dili langu. Yule ukisema ndio mambo yanakuwa amenyoka mimi shemeji.
Sa shemu kwenye hela hapo tena nadaiwa yani vikoba huko.
Sasa si ndio mambo hayo?
Lakini
Na ukisema hapana mimi utakuwa umeharibu mchongo wangu. Ukisema ndio mimi mambo yamenyoka shemeji.
sasa hapo kwenye hela shemu hapo.
Ha.
Sijui nifanyaje. Sasa sikia shemu.
Aha.
Si wewe una namba yangu?
Namba ninayo shemeji.
Mpatie.
Nimpatie.
Mpatie.
Sasa hapo shemeji umenena. Alafu sasa kitu kimoja.
Ehe.
Hapa shemeji, hapa.
Hapa usijali.
Zingatia siri shemeji.
Maana mimi ni mke wa mtu, siwezi kutoa yani shemu kwenye hapa usijali.
Siri nakwambia.
Maana mimi ni mke wa mtu, siwezi kutoa siri.
Hiyo ni hatari.
Ah, ni kweli.
Sasa sikia. Mimi nilikuwa naenda huko. Wewe ulikuwa unaenda huko?
Nenda zangu.
Ngoja mimi niunganishe huu mchongo shemeji.
Ndio.
Ikiwezekana hata baadaye ili hayo mambo yakae sawa. Umenielewa?
Yaani ondoa hofu, ondoa hofu kabisa.
Haina shida.
Hapo
Haina shida. Shemeji.
Tamaa, tamaa ya urithi. Tamaa, tamaa, tamaa ya urithi.
Alo. Kaka. Kaka mwenzako mimi huku nateseka kaka. Kaka mimi nateseka. Kaka unanitesa mimi, nimechoka na haya maisha kaka. Kaka nakuomba kaka, fanya haraka, mimi nimechoka. Kwa nini tusiachane tu na haya mambo kaka? Mimi nateseka mdogo wako, nataka kufa mimi. Kaka nakuomba please, fanya haraka basi. Kaka nakuomba kaka. Kaka. Mimi nimechoka, nateseka mimi. Lina. Abe mama.
Simu yangu iko wapi?
Mama samahani, nilikuwa nachezea game.
Haya, una uwezo tokea lini umeanza kuchezea simu yangu? Una uwezo wa kuchezea game wewe?
Mama samahani.
Vipi mazingira ya ndani? Kwa hiyo simu umeona ya maana, badala ya kutengeneza kwanza mazingira ya ndani, umeleta mazoea ya saizi eti.
Hapana mama samahani, nasafisha.
Sitaki swala hili lijirudie tena. Tumeelewana?
Sawa mama.
Binti, samahani kidogo nakuomba.
Mimi?
Njoo mara moja na shida.
Tamaa, tamaa, tamaa ya urithi. Tamaa, tamaa, tamaa ya urithi.
Huyu mwanamke mbona hapokei simu? Hapokei. Mwanamke sijui kwa nini hapokei simu. Atakuwa yuko wapi huyu? Ili mcheki huyu dogo. Oya dogo. Ya shemeji yako hayupo hapa sasa, naomba ufuatilie hapo. Fuatilie. Hapo. Poa poa, haina noma. Oya mbuzi. Andaa kikosi hapo chapu nakuja hapo. Wewe andaa kikosi. Sasa hivi hapo. Hapana, sio ya mauaji. Wewe andaa tu kikosi nakuja hapo. Ah, poa. Poa poa, ni chapu kwa haraka hapo. Poa.
Pisikali wake watu kwake shwari, kisa kwa wanazo mali. Mtaani ye kiburi, washikaji wapi hai, haogopi hata kaburi. Tamaa, tamaa, tamaa ya urithi. Tamaa, tamaa, tamaa ya urithi.
Oya mwenetu mbuzi.
Oa sema yeye mwenye tusomadu.
Oya kama nilivyokuelekeza washikaji nilivyowapangilia mambo ndio hapo hivyo.
Siwaze mwanangu. Ile issue yako mbona imeisha? Yaani hapo umeleta mali salama.
Kwa hapo namsubiria tu dogo janja alete taarifa hapa afu tujue tunafanyeje.
Yaani mwanangu usiwaze. Yaani hilo jambo lako wewe hapo limeshaisha. Au sio bana? Na yule boya ninavyomtamani, yaani ninavyomtamani ndamnyonya.
Inauma kinoma na washikaji zangu. Yaani inaniuma.
Hiyo imeisha. Wewe usiwaze, ngoja tumsubirie dogo kwanza alete vitu, afu tumuibukie huko huko maskani kwake.
Yaani mimi yule napita na shingo. Wasomadu.
Oya mwenetu.
Tuliza pressure mwanangu. Hii issue tunaisolve.
Yaani kule kwanza ina haja ya kuwa washikaji au sio? Ila tu kinachotakiwa ni kumtia adabu. Si unaelewa mwenetu?
Tunaisolve hii issue. Unajua wale wanaume.
Hiyo sheria. Misumari kwa wingi, yani anakula
Noma noma.
Relax mwanangu.
kibao. Yaani cha kwanza kwanza namshtukiza na bonge la mbanzi. Si unaelewa yani ile? Yaani bonge la mbanzi akikaa vibaya tena ngumi. Yaani mwanangu hiyo imeisha. Wewe ndoa shaka, wewe mbona mwenetu? Haiwezekani anapita na mke wako wewe afu na sisi wenyewe tunavumilia tunaona.
Oya mwenetu mbuzi.
Poa.
Toa neno mwanangu, na mwacheje Somado anaumia washikaji zangu.
Kama alivyosema mwanangu Kimbunga, hilo swala limefika mahali salama.
Fanyeni hivyo washikaji zangu, nawategemea kinoma noma yani.
Wewe ngoja taarifa ziletwe, usijali wewe.
Vipi askari?
Hizo hizo hapo kwa mbele.
Ehe, niambie mdogo wangu.
Wewe blaza. Huwezi kuamini.
Tupe taarifa.
Blaza Somali.
Ehe.
Nimeshawafuatilia kama ulivyoniambia.
Wewe wanangu tuwai.
Nipeleke. Oya tunasubiri nini? Nipeleke bwana.
Watu wai.
Tupeleke wewe.
Nipeleke wanzuka, twende.